Naye ni kwamba zipo taarifa za watu 11 kufariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa. Ufafanuzi juu ya taarifa hizi zilizoenea, je, ni kweli na ilikuwaje?
Kweli tuna tukio la ajali katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa ambacho kimesababisha vifo vya watu 11. Tuna majeruhi watu wawili ambao wanaendelea na matibabu. Uchunguzi kamili baadaye utatoa taarifa, lakini kilichotokea ni mitambo imepata hitilafu. Kichungu cha ambacho kinasafirisha mvuke kuja kwenye kuzalisha umeme imepata leakage. Kuna sehemu pale kwenye maungio kimepasuka, ule mvuke ule ndio umemwagika au umetoka kwa kasi huo, kinzani pressure ile imekwenda imebomoa chumba cha maalum cha kuongoza mitambo, ikasababisha waliokuwa kwenye chumba kile kupata hayo madhara. Hao ni wataalamu. Kiwanda kilikuwa kinaanza shughuli zake za uzalishaji leo. Kwa hiyo wataalamu walikuwa wakiandaa mitambo kwa ajili ya uzalishaji rasmi siku ya leo. Kwa hiyo walikuwa wote ni wataalamu wakifanya maandalizi ya kuanza uzalishaji. Kwa hiyo ndio ikawa imetokea hilo tatizo. Hii tukio limetokea majira ya usiku na kwenye mida kuanzia saa 8 kuelekea saa 9 huko, lakini wamekuwa kazini tangu jioni ya jana na mpaka hiyo mida hiyo nayokuambia walikuwa wanaendelea na kazi mpaka kulikotokea hiyo changamoto ya hiyo mitambo yao. Majeruhi sasa hivi wamepata huduma ya kwanza hapo Bwagala, kuna hospitali ya Mission hapo, lakini wamepewa rufaa kwenda Dodoma, ni hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini miili yao waliokufa bado iko kwenye kituo hiki cha afya cha kiwanda hapa Mtibwa, miili 10.